Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpendwa katika Kristo, karibuni tena katika kipindi chetu cha jioni ya leo tunapoendelea kujifunza kweli za wakati huu. Na kabla hatujaweza kuingia katika somo letu la jioni ya leo, na kualika tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja kwako jioni ya leo tukirudisha shukrani zetu za pekee kwa kipawa cha uhai na nafasi ambayo umetujalia tuweze kujifunza. Asante kwa mtazamaji anayetufuatilia Kanisa la saa 11. Masomo haya tunaomba yaweze kupata nafasi katika mioyo ya wana wako. Ufungue wana wako macho waweze kuona na kweli hizi tunazozifundisha hapa, ili kwamba hizi kweli ziweze kutusaidia na kutupatia nguvu za kuweza kutulia katika ukweli na kuishi ukweli huu, na kwamba tupate nguvu ya kushinda dhambi. Ni katika jina la Kristo, kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Amina. Somo langu la jioni ya leo ni kuhusu nafsi ya ubinadamu wa Kristo dhidi ya nafsi yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Nafsi ya ubinadamu wa Kristo dhidi ya nafsi yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Kristo ana nafsi hizi mbili, nafsi ya kibinadamu ama ubinadamu, na ile ingine ni gani? Ya kimungu ama Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Injili 1:3, barua wa kwanza wa Yohana, First John chapter 3 verse 1. Barua ya kwanza wa Yohana 3:1. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, Na ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Tunaitwa wana wa Mungu. Yohana 1:12. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Nafsi ya ubinadamu dhidi nafsi ya ubinadamu wa Kristo dhidi ya nafsi yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Nabii Ellen White anasema kuwa Yesu alikuwa Mungu kamili na binadamu kamili. Asingekuwa amekuwa mwanadamu kamili kama angekuwa na nafsi ya kimungu katika mwili wa kibinadamu, wala asingekuwa amekuwa kielelezo kwetu kama angekuwa na nafsi ya kimungu katika mwili wa kibinadamu, kwa sababu nafsi zetu sio za kimungu. Ellen White pia husema kuwa nafsi ya kimungu ya Kristo ilitengwa kutoka kwa ubinadamu wake na kujitegemea baada ya hapo. Kuna dhana kwamba mwana wa Mungu alipokuja katika mwili hapa duniani, katika nafsi ile ile, kwamba alikuwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100% katika nafsi ile ile. Huo ni uongo. Kwa nini? Ingekuwa ni hivyo, hatuwezi, mimi na wewe hatuna hali hiyo kwamba Mungu 100% mwanadamu 100%. Katika hali hiyo hatuwezi tukashinda dhambi. Tutahitaji kuwa katika hali ile ili kwamba tuweze kushinda dhambi. Ila dada White anaposema kwamba alikuwa ni mwanadamu 100% na Mungu 100%, baadaye tena anasema ya kwamba asili yake ya kimungu ilitenganishwa ama ilivulishwa kutokana na asili yake ya kibinadamu, yaani kwamba zinajitegemea zote mbili hizo. Mwana wa Mungu ni nafsi mbili tofauti zinazojitegemea katika uungu. Katika nini? Uungu. Ndio maana kwamba katika uungu, uungu unajumuisha nafsi tatu. Uungu unajumuisha nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni Baba. Nafsi ya pili ni Mwana, yani mwanadamu Kristo Yesu aliyetukuzwa, ndugu yetu, kaka yetu. He is not ashamed to call us his brethren. Ibrania ngapi? 2:11. Nafsi ya tatu ni nafsi ya kiroho ya kimungu ya nani? Ya mwana wa Mungu. Hali yake ya kuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni nini? Roho Mtakatifu, asili ya kimungu. Yaani kabla hajazaliwa katika sura nyingine, Mungu ni roho, Yohana 4:24. Kama Mungu ni roho na ambaye ako na umbo la kiroho, kama vile Baba alivyo ndivyo mwana alikuwa. Sasa Kristo alikuwa katika hali hiyo. Ila sasa hiyo ni katika kwamba ni kusema kwamba ni hali yake ya kuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni nini? Roho Mtakatifu, asili ya kimungu. Hali yake ya pili ni mwanadamu kamili na akijitegemea kutoka kwa hali yake ya kimungu, Roho Mtakatifu. Selected Messages Book 1. Selected Messages. Jumbe zilizochaguliwa. Jumbe zilizochaguliwa 1SM 244 paragraph 1. The humanity of the Son of God is everything to us. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. It is the golden chain that binds our souls to Christ. Ni mnyororo wa dhahabu unaotuunganisha nafsi zetu kwa Kristo na kupitia kwa Kristo kwa Mungu. Hili ndilo linafaa kuwa somo letu. Christ was a real man. Kristo alikuwa mwanadamu halisi. Hebu mwanadamu halisi. Mtazamaji, ndugu yangu, dada yangu, mwanadamu halisi anakaaje? Naomba hiyo usinijibu sasa hivi. Itafakari kwanza kabla ujibu. Mwanadamu halisi anakaaje? Hii haimaanishi kwamba tunapozungumza kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu halisi, hatujapuzilia mbali uungu wake. Yaani nafsi zote mbili ni zake. Alipofanyika mwanadamu, alikuwa Mungu wakati huo huo. Kwa njia gani? Uungu wake aliuvua, nafsi yake ya kimungu ilitengwa kutoka kwa ubinadamu wake, na ndiyo siri hiyo ya kuzaliwa katika sura nyingine. Nafsi ya Kristo ya uzima wa kimungu ilikuwa ya milele. Nafsi ya uzima wake wa kibinadamu haikuwa ya milele. Kwa nini? Ubinadamu wake haukuzaliwa na Mungu mpaka wakati wa kuzaliwa wakati katika sura nyingine. Ellen White aliweka hii wazi katika kauli yake ya kuzingwa ambayo tutairudia hapa. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Roho Mtakatifu ni nani? Ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe nani? Kristo akiwa amefanya nini? Amevulishwa nafsi ya ubinadamu akijitegemea. Yaani kwamba hali ya utenganisho, ubinadamu wake na uungu wake na zikajitegemea. Binadamu wake wajitegemea, Roho wake Mtakatifu, uungu wake unajitegemea. Hizo mbili nafsi zake Kristo. Unasadiki hayo? Kitabu kinaitwa 5 BC Bible Commentary Volume 5, ukurasa wa 1129, 1129, 5 BC 1129 paragraph 3. But although Christ's divine glory was for a time veiled and eclipsed by his assuming humanity, yet he did not cease to be God when he became man. Hata kama utukufu wake wa kimungu ulifunikwa kwa wakati ama kwa kipindi fulani, alipokuwa mwanadamu hakukoma kuwa Mungu. The human did not take the place of the divine. Ubinadamu haukuchukua nafasi ya uungu, wala uungu haukuchukua nafasi ya ubinadamu. This is the mystery of godliness. Hii ndiyo siri ya utauwa. The two expressions, human and divine, were in Christ. Yaani yote mawili, ubinadamu na uungu, vilikuwa kwa nani? Kwa Kristo. Closely and inseparably one, kwa ukaribu sana bila utenganisho. And yet they had a distinct individuality. Na hata hivyo zilikuwa na nini? Utu ama nafsi tofauti. Nyingine tena ni gani? Manuscript Releases, volume yake ni ya 20, 20 MR, page 324, paragraph 2.
20 MR page 324 paragraph 2, the Holy Spirit is the comforter in Christ's name. Roho Mtakatifu ni mfariji anayeigiza ama anayefanya nini? Katika jina la nani? Kristo. He personifies Christ. Anamfanyaje? Anamuigiza Kristo. Yet is a distinct personality. Na hata hivyo ni nafsi ama utu tofauti. Hebu sikiliza hapo. Ni nafsi, utu tofauti. Ndio maana katika Yohana 14 Kristo anaposema kwamba naenda nitamtuma huyo mfariji mwingine. Huyo mfariji mwingine ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, ambaye hapa tunakuja kuona kwamba anakuja katika jina lake na kwamba ni nafsi tofauti na yeye. Yaani yeye katika ile hali yake ya ubinadamu sasa hivi kwamba uliotukuzwa, na anayemtuma ni uzima wake, nafsi ya uzima wake, ambaye alitengwa kutoka kwa uzima wake ama kwa ubinadamu wake, akawa anajitegemea kama nafsi huru. Naamini kwamba inaeleweka hapo kufikia hapo. Dada White anasema kwamba akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema kwa faida yao awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi kwa wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 ukurasa wa 23 aya yake ni ya 3. Fundisho lolote ambalo halijumuishi hali mbili tofauti za kuwa za mwana wa Mungu. Nirudie hapo hicho kipengele. Fundisho lolote ambalo halijumuishi hali mbili tofauti za kuwa za mwana wa Mungu moja kwa moja ni mpinga Kristo. Fundisho lolote lisilotambua hali ya kwanza ya kuwa ya mwana wa Mungu katika uungu safi na hali ya kwake ya baadaye ya muunganiko wa binadamu na uungu, yaani nafsi mbili zinazojitegemea, kwamba mwanadamu aliyetukuzwa, kaka yetu aliyeketi katika mkono wa kuume wa baba yake, na asili nyingine ni ya nini? Holy Ghost, nafsi ya uzima wake iliyojitegemea. Fundisho lolote lisilohusisha ama lisilojumulisha hayo yote ni mpinga Kristo, na halisadiki kwamba Mungu alikuja katika mwili. Ni mpinga Kristo. Kwa sababu gani? Fundisho kama hilo lingeondoa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyoleta nafsi nyingine iliyowasilishwa katika uungu. Nafsi iliyowasilishwa katika uungu ni ipi? Ni ule ubinadamu ambao ulizaliwa kwa namna gani? Holy Ghost. We can simply say that Holy Ghost was the father of Jesus. Nirudie hapo. Yaani mbegu ya Holy Ghost na nani? Yai la Maria. Matokeo ni nani? Ni Yesu Imanueli katika tumbo la Maria aliyezaliwa. Nafsi hiyo haikuwepo. Amezaliwa kule Bethlehem. Ndiyo nafsi hiyo ambaye baada ya kushinda majaribu yote hapa na kukomboa, kuokoa jahazi kwa niaba yetu, imeridhishwa kila kitu, pamoja na kuridhishwa na kupewa jina lililo kuu zaidi na kutukuzwa, ameasilishwa katika uungu. Haikuwepo nafsi hiyo, haikuwepo milele zote. Mwana alikuwa katika hali gani?
Mungu ni roho na Kristo alikuwa ni roho, alikuwa ni na umbo la kiroho. Alivyo Baba ndivyo alivyokuwa mwanawe. Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi. Hali yake baadaye, baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, ni muunganiko wa mwanadamu na nini na Mungu. Katika hali hiyo, mchanganyiko ama amalgamation ni sawasawa na 100% God, 100% human, ila sio katika nafsi ile ile moja, ni kwamba ni nafsi mbili zinazojitegemea. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana 3:13, 13, 3:13, hata naanzia 12. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Unajua Yesu aliambia wanafunzi wake, bado ningali na mengi ya kuwaambia, lakini vichwa vyenu haviko tayari. Ni sawasawa kwamba hawakuwa tayari. Hata sisi wakati huu kuna mengi ambayo tungejifunza na kuna mengi ambayo tungeyajua, lakini kwa sababu hatuko tayari, kuna mengine ambayo hatutaweza kuyajua kufikia uelewa vile ambayo Mungu alikusudia. Yaani wengi watakuja kuyajua hata baadaye katika ile miaka 1000 ambayo itakuja. Ila wale ambao ni watakatifu 144,000 kwa ukweli ambao Mungu ameufunua, lazima watauelewa kabisa na watakamilika katika hali hiyo. They will be sealed, perfectly sealed. Watatulia katika kweli. Alikuwa amesema hivyo, ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Yaani angeanza kuambia mambo ya mbinguni, wangesadikije kama ya duniani hawakuweza kuyaamini, hawakuweza kuyaelewa? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni, 13, ila aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Hapa kimefirisishwa Kiswahili. Kiingereza, no man hath ascended up to heaven, even the Son of Man, which is what? Which is in heaven. Sasa hapa angemalizia kwamba mwana wa Adamu aliye mbinguni. Tafsiri halisi, aliye wapi? Mbinguni. Yaani akiwa anaongea na Nikodem, alikuwa anajirejelea kama mwana wa Adamu aliye wapi? Mbinguni. Wakati huo huo alikuwa anarejelea hali yake ya kimungu, nafsi yake ya kimungu. Sasa hapo watashangaa, hivyo nasema alipokuja hapa duniani kuna kipengele kingine, kuna sehemu nyingine aliacha mbinguni. Ni ndio, alipokuwa katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa, aliachilia mwili wake wa kiroho, zile sifa, kilichobaki, yani the survival of Christ, ndiyo maana ya Holy Ghost. Holy Ghost. Na ndiyo maana kwamba ni uzima wake, uzima wake wa kimungu, nafsi ambayo inajitegemea. Fundisho lolote ambalo halihusishi nafsi tatu, halihusishi nini? Nafsi tatu, ni mpinga Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo kwa sababu husema kuwa kuna nafsi tatu zilizo za milele. Nataka tuzichambue hapo moja kwa moja. Fundisho lolote halihusishi nafsi tatu ni mpinga Kristo. Ikiwa kuna fundisho ambalo halihusishi nafsi tatu katika uungu, inamaanisha hakuna kafara, kwa sababu kama zilikuwepo milele mbili na kafara imekuja kuzalisha nafsi ya tatu. Kwa hivyo nafsi ya tatu ni matokeo ya kafara ya Kristo katika hema takatifu. Basi tuje katika Utatu Mtakatifu. Makosa ni nini? Makosa ni kwamba nafsi zote ni tatu na ni hai za milele.
Limepuuzilia mbali kafara ambayo Kristo aliifanya ili kwamba kuwe na matokeo ya nafsi ya tatu. Halijaweza kuhusisha kafara ya Kristo katika hema takatifu. Yaani lengo ni kukataa kafara. Lengo ni kukataa nini? Kafara. Usishangae kwa nini Dada White alisema katika kitabu cha Upward Look ukurasa wa 152 aya yake ni ya 5 ya kwamba wengi walikuwa wanaangalia, wengi walikuwa wanaangalia ila hawakuwa wanaelewa. Ndiposa kwamba hata leo hii wengi wanaendelea kuchukua mawe makubwa, mawe makubwa na kurusha Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni upagani kwa namna gani? Unafundisha nafsi tatu za milele ambazo zilikuwepo milele zote, zilizojitegemea kama nafsi tofauti. Halihusishi kafara ya Kristo katika hema takatifu. Ni sawasawa na nafsi mbili katika uungu bila nini? Kujali kafara ya Kristo katika hema takatifu. Ikiwa zote ni za milele, inamaanishaje? Inamaanisha kwamba binadamu wa Kristo, yaani kwamba aliyezaliwa pale Bethlehem na ambaye ameasilishwa katika uungu, inamaanisha kwamba amekuwepo milele zote, yaani kwamba binadamu amekuwepo milele zote. Ni uongo kabisa. Mungu ameasilisha asili ya ubinadamu wa Kristo mbinguni. Yeye ni kafara yetu, mtetezi wetu, kaka yetu. Nani? Naomba nirudie hapo. Yeye ni kafara yetu, mtetezi wetu, kaka yetu, akibeba namna yetu ya ubinadamu milele mbele ya kiti cha enzi cha Baba, na katika zama zote za milele ni mmoja pamoja na jamii aliyoikomboa, mwana wa mtu. Kitabu cha Heaven ukurasa wa 73. Heaven ukurasa wa 70 na ngapi? Na tatu. Kuna marafiki zetu, ndugu zetu wale wanaoendelea kutufuatilia, wanaposikia unaposema kwamba Kristo ni kaka yetu, wanaona kwamba umekufuru. Yaani kama kuna aliye kufuru kwanza ni maandiko matakatifu, kwa sababu ukisoma Ibrania 2:11 Yesu anaturejelea kama sisi ni ndugu zake ama kaka zake. Haya, mjumbe wa Mungu Dada White anamrejelea yeye kama kaka yetu. Basi inamaanisha wao ndio Biblia na Biblia takatifu na roho ya unabii hazitakuwa zimejikanganya. We are not ashamed, nor is he ashamed to call us his brothers and sisters in that sense. Yesu ni kaka yetu mkubwa. Aha. Unasadiki hayo? Hayo unayapata kwenye Heaven ukurasa wa 70 na ngapi? Na tatu. Heaven ukurasa wa 72. Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwana wake na amebeba hali ile ile hadi mbinguni juu. Kwa maisha yake na mauti yake, Kristo amepata hata zaidi kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi. Lilikuwa ni kusudi la shetani kuleta utengo wa milele baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika Kristo tutakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Kamba ambayo haiwezi kukatika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya mwanadamu milele ili kuendelea kukubakiza asili yake ya ubinadamu. Hiyo utaipata kwenye Desire of Ages Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 25. Ukurasa wa 25. Kristo alikuwa mwanadamu kamili na pia Mungu kamili. Unajua shida kubwa, kwa mfano katika suala hili zima la uelewa wa asili, hali ya Kristo ya kwanza ya kuwa na ya baadaye, makosa yamefanyika hivi. Watu wamechukua vipande vipande. Ndiyo maana wengine ukisema kwamba Yesu ni Mungu, Mungu kamili, wataona kama umekufuru. Ila shida ni gani? Kwa sababu hawajaweza kuelewa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Wanaishia kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu yeye amezaliwa na Mungu, ama kwamba ni kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Yaani uungu wake ameurithi kutokana kwamba amezaliwa na Mungu. Ila kunakuwa na mikanganyiko kama vile hii. Hebu tusome nukuu moja hapa. Selected Messages 1SM 247, 1SM 247, paragraph 3. The world was made by him. Dunia ilitengenezwa ama iliumbwa naye. And without him was not anything made that was made. Na bila yeye hakuna kitu kilichofanyika. Yohana Injili 1:3. Ikiwa Kristo alifanya vyote, alikuwepo kabla ya vyote. Maneno yaliyozungumzwa kuhusiana nayo hayafai kumwacha yeyote akiwa na mashaka. Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu. Aliye na katika upeo wa juu, hebu tafakari hilo na kulifikiria. Aliye na upeo wa hali ya juu na Mungu kimsingi. Je, uungu wake umekopwa? Je, uungu wake ameurithi? Shida ni gani? Ni kwamba unapoelewa kafara ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine, utaelewa kwamba aliyekuwa Mungu, he was God in the highest sense and he was God essentially. Alifanyika mwili. Anapofanyika mwili ni nafsi ambayo haikuwepo. Nafsi hii ambayo haikuwepo ndiyo inarithi, yani ubinadamu ndiyo unaridhishwa, ndiyo unaridhishwa uzima, ndiyo unaridhishwa kila kitu. Yaani alikuwa ni mrithi namba moja kama mwanadamu, nafsi ya binadamu, yeye ndiye alikuwa mrithi namba moja, na sisi wengine tunaendelea kuwa, tuendelee hivyo mpaka hasa 144,000. Yeye ni kichwa na sisi ni viungo. Uungu wake haungeweza kurithi kitu chochote. Yaani katika hali yake ya kwanza ya kuwa, kabla hajazaliwa katika sura nyingine, alikuwa na vyote na kila kitu, alikuwa ni tajiri. He had everything. Mamlaka alikuwa nayo, alikuwa sawa na baba yake katika kila hali. He was with God from all eternity, milele zote. God over all, Mungu juu ya vyote. Anayezungumziwa hapo ni Yesu, mwana wa Mungu. Alafu inayofuata ni aya 4. Bwana Yesu Kristo mwana wa kimungu wa Mungu alikuwepo kutoka, yani alikuwepo milele, tangu milele, nafsi tofauti moja pamoja na nani? Na Baba. Nafsi tofauti. Naamini hapo iko sawa. Kristo alikuwa mwanadamu kamili na pia Mungu kamili. Hapo iko sawa. Kusiwe na kitu cha kujikanganya. Tuelewe kabla na baada. Time and place should be considered. Ni kwa nini anarejelewa kama Mungu? Alikuwa Mungu kimsingi, akafanyika mwanadamu.
Angekuwa siyo mwanadamu kamili, Kristo asingekuwa mdhamini wetu. Asingekuwa nini? Mdhamini wetu. Shetani angelalamika. Asingekuwa amefanya yote katika ubinadamu yale yanayokamilisha tabia ambayo ni fursa ya wote kufikia. Alikuwa ni nuru na uzima wa ulimwengu. Alikuja katika dunia hii kufanya yote kwa niaba ya watu kusudi wasiendelee kuwa chini ya utawala wa mawakala wa kishetani. Lakini wakati akibeba asili ya mwanadamu, alikuwa mtegemezi kwa mwenye uwezo kwa ajili ya uzima wake. Katika ubinadamu wake alishikilia uungu wa Mungu. Katika ubinadamu wake, yaani ni sawa kwamba alijiweka chini ya mapenzi ya Baba yake. Alijinyenyekeza, akawa anafanya mapenzi ya Baba yake katika hali yake ya ubinadamu. Kazi zote alizozitenda alifanya yote kwa ajili ya utukufu wa nani? Utukufu ulimrudia Baba yake. Akawa ni kielelezo kwetu. Na hii kila mshiriki wa familia ya mwanadamu ana fursa ya kufanya. Kristo hakufanya lolote ambalo asili ya mwanadamu haiwezi kufanya kama ikishiriki asili ya kimungu. Yaani kama alitembea juu ya maji, mbona huwezi ukatembea juu ya maji? Mbona nisitembee juu ya maji? Ni kwa sababu hatujaweza kuelewa na kumuelewa na kujua alichokifanya ni nini, na imani yetu imedidimia kwa sababu hatujapokea nguvu ya kutusaidia tufikie viwango hivyo. Tutapokeaje nguvu? Tutapokeaje Roho Mtakatifu na tuelewi ama hatujaweza kujua ametokana na namna gani, amekuaje, uzima huo umetufikiaje? Yesu ndiye njia. Ni kutokana na kafara aliyoifanya akatoa uzima wake ili kwamba aturidhishe. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, kazi nizifanyazo nanyi mtafanya hata zaidi. Mtafanya hata zaidi. Ila wale wanaoendelea kuandaliwa 144,000 na wale wengine ambao wanatafuta kukamilika watapokea uwezo huu na nguvu hii, na kazi ambayo inakuja kufanyika ni kubwa na ni kubwa inayozidi kipindi kile cha mitume wakati wa Pentekoste maradufu. Hiyo ni kwenye Signs of the Times, Juni 17 mwaka 1897. Aya yake ni ya ngapi? Ni ya 8. The Signs of the Times, Juni 17 mwaka 1897, aya yake ni ya 8. Ni namna gani uungu ulikuwa katika ubinadamu? Kadri ambavyo mitume walichunguza unabii uliothibitisha juu ya Kristo, walivutwa katika ushirika pamoja na Mungu na kujifunza yenye aliyekuwa amepaa mbinguni kumaliza kazi aliyokuwa ameanza duniani. Walitambua ukweli kwamba ndani yake yalikaa maarifa ambayo hakuna mwanadamu bila msaada wa wakala wa kimungu angepambanua. Walihitaji msaada wake ambaye wafalme, manabii na watu wenye haki walikuwa wametabiri. Kwa mshangao, walisoma na kusoma tena simulizi za kinabii juu ya tabia yake na kazi. Ni kwa kiasi kidogo namna gani walikuwa wamepambanua maandiko ya unabii. Ni pole pole namna gani walikuwa wamezichukua kweli kuu zilizothibitisha juu ya Kristo, wakimtazama katika kudhalilishwa kwake. Kadri ambavyo alitembea kama mwanadamu kati ya watu, walikuwa hawajafahamu siri ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Hata sasa hivi siri iko hapa kwenye kuzaliwa katika sura nyingine. Amedhalilishwa kwamba yeye si ni Mungu mdogo, Baba yangu ni mkuu kuniliko, bila kupambanua na kuelewa kwamba anarejelea hiyo katika hali yake ya ubinadamu.
Baada ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine, alishajiweka chini ya mapenzi ya Baba yake. Ndugu yangu, kaka yangu, tusije tukaingia kwenye mtego wa shetani wa kumdhalilisha mwana wa Mungu. Yaani haya hata wanafunzi wake walikuwa katika mtego huu. Ni kwa kiasi kidogo namna gani walikuwa wamepambanua maandiko ya unabii, ni pole pole namna gani walikuwa wamezichukua kweli kuu zilizothibitisha juu ya Kristo. Hata sasa hivi hizi kweli ambazo tunaendelea kuzitoa hapa, ambazo zinamthibitisha mwana wa Mungu, hazidhaminiwi. Naona kwamba ni mambo ya hovyo. Naomba Mungu atusaidie mtazamaji. Kazidhamini kweli hizi za Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Ni somo ambalo halichoshi na ni shamba ambalo huzaa matunda na uelewa zaidi wa kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa, wakimtazama katika kudhalilishwa kwake, alivyotembea kama mwanadamu kati ya watu. Yaani waliona kwamba ni mtoto wa Yusufu tu, wakaishia hapo. Walikuwa hawajafahamu siri ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Ndio maana tunaleta siri hizi. Kwa neema za Mungu amezifunua siri hizi, zimefunuliwa kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Na ni upendo mkubwa ndio umesababisha haya yote kwa Mungu kuja kudhihirishwa katika mwili na kubakiza asili hiyo ya kibinadamu milele zote. Asili yake ya kimungu ameitenga kwa ajili ama kwa faida yetu, ili tufanywe moja pamoja na yeye katika ishara ya muungano wa ndoa. Mungu akamuoa mwanadamu, yaani kwa lugha gani? Muunganiko wa uungu na ubinadamu. Bila uungu, bila nguvu ya kimungu, hatuwezi tukatoka tushinde, ila lazima tuweze kuifahamu kwa kuelewa kafara ya Kristo katika hema takatifu. Macho yao yalikuwa yameshikwa kiasi kwamba hawakutambua kikamilifu uungu katika ubinadamu. Lakini baada ya kuangaziwa na Roho Mtakatifu, ni namna gani walitamani kumuona tena. Yaani walitamani kumuona tena, lakini bahati mbaya alikuwa ameshapaa mbinguni. Ni kweli kwamba hata katika kweli hizi tunazoendelea kujifunza hapa kipindi hiki, kuna wengi ambazo hawaoni kama kuna ni za maana, ila kuna wakati unakuja ambazo zitakuwa za maana. Heri ungezitafuta mapema, usije ukatafuta kweli hizi wakati wa machozi. Lakini baada ya kuangaziwa na Roho Mtakatifu, ni namna gani walitamani kumuona tena na kujiweka wenyewe chini ya miguu yake. Ni namna gani walitaka kuja kwake na kumtaka awaeleze maandiko ambayo hawangeweza kuyapambanua. Ni kwa usikivu wa namna gani wangesikiliza maneno yake. Kristo alikuwa amemaanisha nini wakati aliposema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa? Yohana 16:12. Inamaanisha hata katika yale maneno yake aliyokuwa anayasema, kuna wale ambao hawakuwa wameyadhamini maneno hayo. Walikuwa wanaona kama ni hadithi tu anawapatia, kama ni mambo anawapatia tu ya kupitishia siku. Ila baada ya kufunuliwa na Roho Mtakatifu walitamani sana kwamba mshale wa saa ungerudishwa nyuma, angalau aweze kuwa pamoja na wao, wamuulize maswali na zaidi waweze kujua haya ambayo alikuwa anawaambia ni maneno ya aina gani. Ila kuna mambo ambayo huwezi ukayarudisha nyuma. Laiti ungalijua ni kwa usikivu wa namna gani haya yote yanafanyika, ni kwa bidii namna gani walitaka kujua yote. Sasa walisononeka kwamba imani yao ilikuwa dhaifu sana kiasi kwamba mawazo yao yalikuwa mafinyu sana na ukomo, hata walikuwa wameshindwa kumpambanua Hali halisi. Tumaini la Vizazi Vyote, The Desire of Ages, ukurasa wa 507, aya yake ni ya kwanza. The Desire of Ages, page 507, paragraph 1. Yesu alisema kuwa Baba alikuwa ndani yake na yeye alikuwa ndani ya Baba, kama tu tunavyotakiwa kukaa ndani ya Kristo na yeye ndani yetu. Yohana 10:37 hadi 38. Kama sitendi kazi za Baba yangu, msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziamini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Barua ya kwanza wa Yohana 2:27, 1 John chapter 2 verse 27. Katika maisha yake ya duniani, Kristo alikuwa kielelezo kwa familia yote ya mwanadamu, na alikuwa mtii na msaada nyumbani. Alijifunza biashara ya fundi seremala na kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe kwenye kiduka kidogo pale Nazareti. Kadri alivyofanya kazi utotoni na ujanani, fikra na mwili vilikuwa. Hakutumia nguvu zake za kimwili kwa uzembe, lakini tu katika njia ya kuzitunza katika afya, ili kusudi aweze kufanya kazi tena njema zaidi katika kila njia. Adventist Home, ukurasa wa 290, aya yake ni ya 3. Biblia pia na Dada White, mjumbe wa Mungu, husema kuwa Kristo alifanya nafsi yake dhabihu kwa dhambi. Hiyo ni kutoka na Pambano Kuu, ukurasa wa 313 na 14. Hatimaye anasema kwamba uungu hauwezi kufa. Pia anasema kuwa Kristo alitoa mauti iliyokuwa yetu ili kusudi tuweze kuwa na uzima uliokuwa wake. Yaani uzima uliokuwa wake ni wakati uliopita, past tense. Tunajua kuwa uzima uliokuwa wake ni uzima wa nini? Wa milele, eternal life. Tunajua kuwa mauti iliyokuwa yake, iliyokuwa yetu ni mauti ya nini? Ya milele. Njia tu ambayo Kristo alikufa mauti ya milele ilikuwa kupitia kuzaliwa kwake katika sura nyingine, ambapo milele alikufa katika kuwa wa kimungu tu ili kuwa mwanadamu pia milele. Yaani suala la kuzaliwa katika sura nyingine lilibua hali ambayo haikuwepo. Akaja katika sura nyingine, kwamba hawezi tena akawa katika ile hali ya kwanza, uungu safi, bali ni muunganiko wa mwanadamu na Mungu milele zote. Nafsi zinafanyaje? Zinazojitegemea. Kiwango kilichopangwa kama nini? Kafara. Manuscript Releases Volume 12 page 49 paragraph 1. Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama nini? Mkombozi.
Pambano kuu kuhusiana na uasi lilijibiwa. Jamii ya wanadamu wana mlango uliowekwa wazi kwao. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunuo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afungwaye. Manuscript Releases Volume 12 page 409 paragraph 1. Wakati Kristo alipolia imekwisha, mkono wa Mungu usioonekana ulipasua pazia gumu lililofanyiza utengo wa hekaluni kutoka juu mpaka chini, njia mpaka patakatifu pa patakatifu ilionekana. Mungu aliinamisha kichwa chake akiwa ameridhika. Sasa haki yake na rehema zake zimebusiana. Angekuwa na haki, angekuwa wa haki na pia wa kuwahesabia haki wote ambao wangemwamini Kristo. Alimwangalia muhanga aliyekuwa anakufa msalabani na kusema imekwisha. Jamii ya mwanadamu itakuwa na nafasi nyingine ya kujaribu. Gharama ya ukombozi ililipwa na shetani alianguka kama umeme kutoka mbinguni. Manuscript ya 111, Manuscript 111, mwaka 1897, 1897. Aya yake ni ya ngapi? 30. Yaani hilo swali lilipojibiwa kule msalabani, shetani alianguka kutoka mbinguni kama nini? Umeme. Manake kwamba baada ya kuwashinda wale wazazi wetu wa kwanza kule bustani ya Eden, yale mamlaka waliokuwa wamepewa aliyachukua ama aliwanyang'anya. Kristo kwa kushinda hapo ulimwenguni kule msalabani, yale mamlaka tena yamefanyaje? Yamerejeshwa mikononi mwake kwa ushindi aliyoupokea kule ama aliyoupata kule. Kiwango tu kilichopangwa kama kafara ni mauti ya Musia. Musia alikuwa ni wa kimungu tu, yaani Musia wa kimungu tu. Kwa nini? Agano la milele lilihusisha wawili hao, Baba na mwanawe, the Father and the Son, wakiwa katika hali ya uungu safi, na ilikuwa ni kwamba azaliwe katika sura nyingine, afanyike mwanadamu. Hicho ndicho kiwango kilichokuwa kimepangwa kama nini? Kafara milele zote, afe milele zote. Kwa lugha gani? Yaani katika hali yake ya kwanza ya kuwa, baadaye sasa aje ikiwa ni muunganiko wa ubinadamu na uungu. Kwa lugha gani? Aliachilia zile sifa zote na kila kitu na mwili wake wa kiroho, kisha kilichosalia mabakia ndicho kinajulikana kama nini? Survival of Christ ama Holy Ghost, nafsi ya kimungu ya mwana wa Mungu. Halafu amekuja katika mwili, ni nafsi ya ubinadamu wa mwana wa Mungu. Nafsi mbili hizi zinajitegemea. Alipozaliwa huku alikuwa ni mwana wa Mungu katika upeo mpya. Kwa lugha gani? Kwa sababu Holy Ghost ndiye alimzaa katika tumbo la Maria. Yeye aliyekuwa muhusia amekufa milele kwa namna gani? Ndio maana ako na alama za misumari forever ama milele zote. Muunganiko wa ubinadamu na nini? Uungu, hali ambayo haikuwepo hapo awali. Msia lazima afe kwa kitu fulani milele ili kulipa mshahara wa dhambi ambayo ni mauti ya milele. Swali ni nini? Namna gani kuzaliwa katika sura nyingine ndani yake na yenyewe ilikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Wakati kiwango kilichopangwa kama kafara ni mauti ya Musia, wakati Musia alikuwa wa kimungu tu. Jibu ni hili: Musia wa kimungu tu alikufa katika kuwa kitu chenye uhai cha kimungu milele. Tangu hapo angekuwa mwanadamu milele na milele, kuwa ametengwa kutoka katika asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu ambaye alimtoa kwetu kama wakala anayeuisha kwa ajili ya kushinda ufisadi na tamaa za nini? Ulimwengu.
Hiyo ni matokeo ya kafara ambayo mwana wa Mungu aliifanya. Ibrania 9:16-17, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Ikiwa yu hai aliyelifanya halina nguvu. Musia alikuwa ni Kristo, alikuwa yuna namna ya Mungu. Alipokuwa anafanya agano, alikuwa in a state of pure divinity. Ilihitajika kwamba katika hiyo hali yake ya kwanza ya kuwa afe kwa hali yake ya kwanza hiyo milele zote. Yaani anakufaje? Kule msalabani ubinadamu umekufa, uungu haukufa. Na yale mauti ya msalaba alifufuka baada ya ngapi? Siku ya tatu alifufuka. Je, hayo ni mauti ya milele? Hasha. Mauti ya milele yamekujaje? Kwamba amechukua ubinadamu milele zote, ako na nafsi ya ubinadamu ambayo haikuwepo. Sasa kuna muunganiko wa ubinadamu na uungu. Asili hizi mbili, nature mbili, nafsi mbili ni za mmoja huyu na zinajitegemea. Ni hali ambayo haikuwepo. Ndio maana atadumu na alama za misumari milele zote. Hicho ndicho kilikuwa kimepangwa kama kiwango cha nini? Cha kama kafara. Ndicho kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara. Pambano Kuu, ukurasa wa 313, 314, 313 na 314. Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutua juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake. The Great Controversy, page 313 and page 314. Alifanya nini? Nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Nafsi yake aliyoifanya kuwa dhabihu kwa dhambi ni nini? Ni gani? Ibrania 9:14. Basi si zaidi damu ya Kristo kwa Roho wa milele alifanyaje? Ibrania 9:14. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Nafsi iliyofanywa kuwa dhabihu kwa dhambi ni nini? Ni damu yake kwa Roho wa milele, yaani Roho wake wa milele, Roho mmoja wa milele, Holy Ghost, uzima wake, Roho Mtakatifu. Alitolewa kama kafara. Alitolewa kwa ajili ya kutusafisha matendo yetu mavu. Ndio unakuja kuona kitabu cha Tito, Titus 3 ngapi? 5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nafsi iliyotolewa kama dhabihu kwa dhambi Ni Roho wake wa milele, uzima wake. Alitengwa kutoka kwa ubinadamu wake, alitengwa kutoka kwake, awe nafsi anayejitegemea, ili kwamba tuweze kuridhishwa wale ambao tutampokea, wale ambao tutaweza kumpokea. Kama nafsi ya Kristo ya ubinadamu ingekuwa imewekezwa uungu wa aina yoyote, yaani kama ilikuwa ni kwamba katika nafsi ile ile alikuwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100% katika hali ile ile ama nafsi ile ile, Shetani angekuwa amelia vibaya na kuacha pambano kuu kati yake na Kristo kama laghai, kwa kuacha njia kabisa katika kuthibitisha kuwa tunaweza kushinda dhambi kama Kristo alivyoshinda, na kwamba mwanadamu asingekuwa amefanya nini? Dhambi. Hiyo unaweza ukasoma Signs of the Times, Juni 17 mwaka 1897, aya yake ni ya ngapi? Ni ya 8. Aya yake ni ya 8. Nafsi ya ubinadamu wa Kristo dhidi ya nafsi yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki unapoendelea kufuatana nasi na kujifunza mambo haya. Kuna mambo mengi na kuna zaidi ya hapo. Tuendelee kuyafuatilia kama Waberoya. Basi na tumalize kwa ombi. Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa kuwa nasi. Asante kwa umbali huu. Bariki mtazamaji, endelea kutuunganisha na kamba za pendo lako na kutufundisha na kutuelekeza katika kweli zote. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo